Mradi wa kuweka CCTV kamera ilikuwa ya kupotosha wananchi, haikukaa hata mwaka moja, zikaharibika zote. Muungwana mwenye amekuwa gavana wa kaunti hii alituambia atajenga barabara kuanzia Mwala mpaka Kithimani na itajengwa kwa haraka sana. Ukienda kuona hiyo barabara siku ya leo, lami imetokana, daraja ni nyepesi sana, gari mbili hawezi kupita. Ukiwa peke yako usiku utavamiwa na wezi ukipita hiyo daraja. Ukifika upande ya kwenda Yatta, barabara imetokana kabisa. Na hizi ndio shida ya siasa ya sarakasi. Tukiwa usukani, sisi tutafanya miradi ya maendeleo ya ukweli. Kazi ya security ni kazi ya serikali ya kitaifa. Kazi yetu ni kuwasaidia. Mimi nitahakikisha kwamba nikiwajengea barabara nitawaambia ukweli. Gharama ya barabara ndio hii. Barabara ya kuanzia Kangundo kwenda Mwala itakuwa na hii gharama, na tutatafuta wanakandarasi ambao wanajua hiyo kazi. Kufanya kazi ya ku maintain na kuhakikisha kwamba zile miradi ambazo serikali inajenga inalinda, tutafanya hiyo kazi. Ukisema kwa mfano, na mwenzangu ameongea kuhusu hospitali, ati watu wanatoka Makueni kuja hospitali katika kaunti ya Machakos. Hiyo tena ni kuendeleza hiyo utapeli hii serikali imetupatia. Ukienda Muthesia, Ndithini, hao watu wote wanaenda kupata matibabu kaunti ya Murang'a. Ukienda Mavoko, watu wote wanaenda kupata matibabu huko Lucy Kibaki. Hapa leo nimetoka hospitali ya Kangundo level 4. Maneno ya dawa, hakuna madawa. Tuko na shida katika hospitali yetu ya level 5. Hata mwezi haijapita tangu wagome kwa sababu hawajalipwa, hawana vifaa na hawachungwi na serikali yao. Nataka niwaambie hivi, hata kama ni kutafuta kiti na usukani, tusiwatapeli wananchi na mambo ya maendeleo tafadhali.